Wananchi wametinga raundi ya kwanza ya ligi mabingwa barani Afrika kufuatia ushindi wa jumla mabao 10-0 dhidi ya Vitalo FC kutokea huko nchini Burundi katika mchezo wa hatua ya awali. Yanga Sports Club dhidi ya Vitalo FC leo Pacome ameweza kushinda katika dakika ya 14 huku Clement Mzize akishinda katika dakika ya 49, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka akishinda katika dakika ya 51, Dube Mpumelelo Dube akashinda katika dakika ya 72, lakini mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki akashinda katika dakika ya 78. Yanga Sports Club itacheza na CBCA ya Ethiopia kwenye raundi ya kwanza kutafuta tiketi ya hatua ya makundi ya CAF msimu wa mwaka 2024 2025. Vile vile, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amethibitisha kuwa wameomba mechi yao ya marudiano dhidi ya miamba ya Ethiopia CBCA ipigwe Zanzibar. Hata hivyo, Yanga itaanzia ugenini mechi hiyo ya raundi ya kwanza klabu bingwa barani Afrika baada ya kuisukuma nje ya michuano hiyo hatua ya awali Vitalo FC ya Burundi kwa jumla ya mabao 10-0. Mechi ya kwanza Yanga ikishinda mabao 4 na leo imekamilisha kalamu ya mabao kwa ushindi wa mabao 6. Huu ni mwendelezo mzuri kwa upande wa wananchi Yanga, na hii inaonyesha zaidi kwamba usajili ambao wananchi ambao wameweza kufanya msimu wa mwaka 2024 2025 ni usajili mzuri na hatimaye wameanza kupata matunda yake, yaani walichokifanya wamevuna kile walichokipanda. Ndio hiki ambacho kimeweza kutokea katika siku hii ya leo dhidi ya Vitalo, ushindi mzuri kabisa mbele ya wananchi dhidi ya Vitalo FC, ushindi wa mabao 6. Ni mabao mengi kwelikweli katika siku hii ya leo, kwa jinsi ambavyo wamefanya, kwa jinsi ambavyo wameshinda siku hii ya leo. Wananchi wameendelea kuweka historia kubwa, na hii imeendelea kuwa ni tishio kubwa kwa timu zingine ambazo zitaweza kukutana na wananchi Yanga. Imekuwa ni tishio kubwa kwa vilabu vingine mbalimbali barani Afrika kwa hiki ambacho wameweza kufanya katika siku hii ya leo, lakini bila kusahau Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, mzee wa kupika, mzee wa kusonga pale katikati, yani yeye kawaida yake ndo ile ile ya kupika pale katikati, yeye anapika halafu wengine wanamalizia. Leo kazi kubwa ameweza kuifanya, yani zile assist leo alikuwa anazitengeneza kama sambusa na kutoa faida sana kwa upande wa wananchi Yanga, ambapo tunaona alikuwa akipata nafasi na hatimaye akawa anafunga, lakini kazi kubwa kwa Mwamba Lusaka Chama, jinsi ambavyo alikuwa anatengeneza zile assist akisonga ugali pale katikati na kuwafanya wachezaji wengine waweze kumalizia, yani waweze kufunga. Una maoni gani kuhusiana na usajili huu ambao wananchi wameufanya msimu wa 2024 2025 kwa jinsi ambavyo wameweza kuibuka na ushindi dhidi ya Vitalo FC kutokea huko nchini Burundi wakiwa hawajaruhusu bao hata moja? Unajiona wapi Yanga? Unadhani Yanga kwa mwendo huu ikiendelea hivi itafika fainali au haiwezi kufika? Wewe una maoni gani? Hebu tutumie maoni yako hapo nasi tutayapitia. Nikukumbusha kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za
kimichezo.